Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kama wewe ni mtu mwenye kifua kidogo, hupaswi kuwa mshauri. Unaweza kufanya kazi reception ofisi ya mshauri, lakini sio kuwa mshauri. Ushauri hutaweza, kwa sababu ushauri ni kubeba mambo mazito ya watu na kuyatatua bila kuwatangaza, bila kuwaaibisha. Secret. Kwa hiyo zungumza ukweli, lakini pia uwe mtu mwenye usiri, uwe na ability, kifua cha kutunza siri. Na kuna wengine wanatoaga siri kwa visingizio vya maombi. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba tumuombee baba fulani. Naomba tumuombee. Tuliweke hii jambo kwenye maombi. Yaani inakuwa kama yeye hana mpango wa kutoa siri, ila ni issue ya maombi. Jamani, tumuombee baba fulani kwa sababu yani kuna tatizo moja kwenye ndoa yake. Yeye na mke wake hawaishi vizuri. Alikuja mke wake akanielezea, jamani msiwaone tu watu wanapiga mapambio kanisani, tayari siri inaanza kufunguka. Hey, kwa nini? I say. Alikuja mke wake hapa nyuma, hapa kwenye kwa hapa hivi. Panali. Sifa za mshauri wa kibiblia ambaye mwenye ujuzi mkubwa. The qualities of highly skilled counselor. Sifa za mshauri mwenye ujuzi anapaswa aweje? Kila mmoja wetu hapa, sisi kama washauri tunaojifunza ushauri, ili sindano ya ujuzi ituingie, lazima kama tunazo sifa hizi tuzichochee, na kama hatuna tuzitafute. Hizi ni sifa za lazima kwa kila mtu ambaye ni mshauri au anataka kuwa mshauri. Qualities of highly skilled counselor. Ukiwa na ujuzi mzuri wa katika ushauri, watu wengi sana watakufuata washauri, na hata hela ya sabuni utapata, huduma utafanya na sabuni pia utapata, if you have counseling skills. Mimi nawashauri watu hapa, lakini nawashauri watu mbali na yale mashirika nayowaambiaga nafanya nayo kazi, yani tu binafsi, kutoka Marekani, kutoka sijui Canada, kutoka mpaka huko Oman, nawafanyia watu counseling wa Oman, online counseling, and they pay. Hakuna counseling hata moja anayofanya ambayo haina hela, zote nimestop za bure. Sasa hivi counseling ambayo haina hela ni moja tu nayoifanya, ya wana WCC. Bas. Hata mtu akipiga simu, mimi sijui natoka AGT wapi, namuuliza wewe ni member wa WCC? Anaambia basi 70,000. 70 1 hour ndo tuongee. Lakini mtumishi, naambia kama ni ngumu nenda kwa mchungaji wako. Go to your pastor akufanyie huduma hiyo. Mimi ninawajibika kwa washirika wangu tu, siwajibiki kwa mtu ambaye sio mshirika wangu. Kwa hiyo kwa mtu yeyote yule ambaye sio mshirika wangu, hata kama ameokoka anafurika, hawezi kushauriwa na mimi for free, nitamchaji. Na hao ni wachache ambao ninawaonea huruma. Alikuja mtu nikamwambia counseling aliyokuwa anataka inagharimu 3 million, milioni 3, na ni mpendwa kabisa, kaokoka na amejaa roho, ambapo ukienda kwingine ni dakika 2-3 utafanyiwa free, lakini hiyo ni counseling ya 6 months. Actually sio 6 months, ni 3 months. Na kila session ni 500,000. Sio 70,000. Session moja ni 500,000. Kwa hiyo tukifanya hiyo session 6, ile itakuwa ni milioni 3. Kwa hiyo akasema sawa, baada ya kuomba haiwezekani bure, ngoja nikajipange, nitafute hiyo hela, na sikutaka kidogo kidogo, leo 100,000, kesho 200,000, kesho 300,000.
Yaani nataka complete set 3 million pap, na kuandikia risiti, alafu tunaanza kazi. Na ameenda kujipanga sasa hivi imefika milioni 2, naweza nikatanguliza. Nikamwambia mimi sitaki kutanguliza. Zitimie zote pap, ulete pale. Why? Skilled counselor. Counselor mwenye ujuzi. Ukiwa na ujuzi utakuwa ni kama asali ambayo nyuki hawawezi kukaa mbali na wewe, watakufuata. Lakini pia unaweza ukawa counselor kimeo. Counselor kanjanja. Unajua wale mafundi makanjanja, yaani mafundi vishoka, anajifanya ni fundi, kumbe sio fundi. Ni ujanja ujanja tu wa kuona hapa na pale, na yeye anaingia kwenye soko la kutengeneza, alafu anakuja kuleta shoti kubwa. Kansela yeyote ambaye hajajifunza akajitahidi akajifanya kufanya huduma ya ushauri badala ya kushauri, anaharibu zaidi. Wewe unahitaji kuwa na hizi sifa ili uweze kuwa mshauri mwenye ujuzi. Amen. Kwa sababu hii ni counseling ya kibibilia, ya kikanisa. Ni kozi muhimu sana. Alafu nyinyi watu wa Dar es Salaam mmepata bahati, manake wengine mnatoka tu Mbagala hapa mnakuja. Hapa kuna mtu ametoka Lushoto. Yuko wapi yule Lushoto? Simama. Simama. Huyu katoka Lushoto. Sio kwamba ametoka Lushoto kuja kumtembelea mjomba alafu ndo akaunganisha na semina. Huyu katoka Lushoto kuja kuhudhuria ile darasa, na saa 8 mchana anaingia basi anarudi Lushoto. Na Jumamosi ijayo atakuwepo tena hapa, na akimaliza darasa ataingia basi atarudi tena Lushoto. Atakuja hapa kwa wiki zote tutakazokuwa tunakuja hapa, yeye atakuwa anatokea Lushoto kuja hapa. Asante sana. Alafu unatoka Mbagala, unaona umetoka mbali. Mbagala mpaka anachelewa na darasa. Bwana unajua mimi nakaa mbali. Mbagala na Lushoto wapi mbali? Wa Lushoto kawai, wewe Mbagala umechelewa. Kwa hiyo quality, nataka uwe counselor mwenye quality. Ambayo na ndugu yangu wa Lushoto hata ukirudi ukimwambia mwajiri kwamba nilikuwa kozi nimerudi, yani wao wenyewe waone badiliko. Waone changes kwamba I say kuna badiliko katika maamuzi, katika ile decision making, katika eneo la wisdom, katika eneo la directions. Zote hapo lazima kuwepo na tofauti ya mtu aliyepitia kozi hii na mtu ambaye hajapitia. Jambo moja, mshauri awe ameokoka na mwenye kuishi maisha matakatifu. Sifa ya kwanza ya mshauri mzuri kabisa ambaye atafaa ni mshauri ambaye ameokoka. Ndio maana sisi counselors ambao tumeokoka tuna tofauti kubwa sana na makansela ambao hawajaokoka. Kwa sababu sisi tayari tuna roho wa Mungu ndani yetu. Kwa hivyo hata kuna kesi zingine tunaziamua katika mfumo ambao ni wa kimungu. Unafanya kesi hii, lakini ukimaliza kuongea na mshauriwa unaenda unamuombea. Unaongea naye, baada ya hapo katika maombi yako unamweka kwenye maombi. Kesho ukija kuongea naye, moyo wake hautakuwa kama wa jana. Response yake haitakuwa kama mtu ambaye angeongea na mtu ambaye hajaokoka. Kwa hiyo unapookoka, unapokuwa mshauri ambaye ameokoka, maana ni kwamba kuna kitu cha extra unacho tofauti na washauri wengine ambao hawajaokoka. Yule mshauri nilikuwa nawaambia niliyepewa na UN kumshauri, yeye aliwapa condition watu wa UN kule kwamba atakaye nishauri lazima awe counseling psychologist lakini aliyeokoka. Kwa hiyo wakaanza kuhangaika. Nani? Kila aliyekuwa anafuata profesa fulani, huyo chupa zimejaa. Fuata yule mwingine, huyo hapana. Mpaka nikapata mimi. Bwana wewe si Mkristo, kwenye CV yako tunaonaga una uchungaji na nini? Huyu client tunakupa wewe. Anataka mtu ambaye pamoja na saikolojia lakini kaokoka. Kwa sababu huyo mtu alikuwa anajua nikishauriwa na mtu aliyeokoka, tiba yangu itakuwa ya haraka, Na itakuwa genuine, itakuwa ya kweli. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mshauri lazima awe ameokoka. Tito sura ya 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Warumi 13 mstari wa 11. Naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza. Sifa ya pili ya mshauri, awe ni mwenye kutamani kufanya huduma hiyo. Lazima itoke ndani ya moyo wake. Counseling ni tofauti na department zingine zingine ambazo utasema kuanzia leo Nehemia na fulani na fulani na fulani na wachagua nyinyi mtasimamia hichi kitengo. Fulani na fulani na fulani na fulani mtasimamia hii maombezi. Fulani na fulani na fulani fulani ninyi mtasimamia hapa kwenye ushemasi. Fulani na fulani na fulani nyinyi mtasimamia hapa kwenye kitu fulani. Hizo zote sawa, mchungaji anaweza akaamua. Moja ya kosa ambalo hutakiwi kufanya kwenye huduma ya counseling ni kumpa mtu eneo la ushauri bila yeye mwenyewe kutaka. Counseling lazima ianze na mtu mwenyewe. I want this. Nataka hii. Ndio maana WCC tuliwatangazia, hatukutaka kumchukua mtu yote. Kuna training tunaziendesha, hata nikimaliza hii sasa hivi hapa naenda kwenye training nyingine. Watu wengine kwenda kwa training. Wengine tumewachagua fulani njoo, fulani njoo, fulani njoo. Lakini counseling haitakiwi kuappoint fulani na fulani na fulani, njoo ni nyinyi nataka muwe makansela. Hawatafanya. Ili counseling iwe effective, ushauri uweze kuwa effective, uweze kuwa mzuri, lazima yule mshauri mwenyewe awe na hiyo shauku, awe na hiyo kiu kwamba I say mimi nataka kuwa counselor, mimi nataka kuwa mshauri mzuri, yaani mimi natamani niwe na uwezo wa kuwashauri watu, niwasaidie matatizo yao, watoke kwenye hizi changamoto. Awe na hiyo kiu, ndio counseling itafanyika. Kama hana hiyo kitu ndani mwake, I say atabamiza watu, ataumiza watu. Kwa nini? Kwa sababu counseling, watu wengi wanaokuja kwenye counseling ni wale ambao tayari wameumizwa, ni wale tayari wamebeba mzigo, wanatafuta mtu wa kumtulia, tayari wana maumivu, wanatafuta mtu wa kufunga kidonda cha yale maumivu. Sasa ukienda kwa counselor ambaye yeye mwenyewe hana interest hiyo, badala ya kufunga kidonda atachukua kisu na kukichimbua zaidi, ataongeza kidonda zaidi badala ya kuponya. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Ye mwenyewe anaipenda hiyo kazi. Mara nyingi napokuwa kwenye chumba changu cha ushauri na wale clients wangu, kawaida tunapopatana nao wananilipa hela kwa saa moja. Lakini unapoanza kuongea nao unajikuta kesi zingine wala sio saa moja, inaenda. Kuna mmoja tulienda masaa mawili na zaidi. Lakini kwenye professional counseling kule tunakofundishwa tunaambiwa hivi, unapomfanyia mtu counseling na ni session, unamwambia session yetu ni ya 1 hour. Akijieleza ndani ya saa moja na bado hata wewe hujaongea, saa moja ikifika mwambie bwana, muda wetu umeisha, kwa hiyo we need to carry on, to push it forward. Kwa hiyo tuna push it next week, tunafanya appointment nyingine, tuje tuendelee na hili jambo kama bado unahitaji. Na hiyo next week sio kwamba anakuja na hela ile ile aliyolipa leo. Next week atabidi alipie nyingine, kwa sababu kwenye counseling tunachaji kwa muda, sio kwa issue. Muda unaokaa pale. Kwa hiyo kama saa moja imeisha, umejieleza na maelezo yako hujamalizia, basi unapangiwa next appointment, unalipia tena, unakuja. Napo ukijieleza muda wako haujaisha, utapangiwa nyingine, unakuja. Kwa hiyo wakati mwingine nakaa pale kwenye ushauri, saa moja imeisha, ule muda wa kanuni za counseling unakuwa ushapita. Lakini bado namsikiza mtu, bado namhudumia mtu saa 1:30 mpaka masaa mawili, mpaka zaidi ya masaa mawili. Kwa nini?
Kwa sababu ya hichi kitu kiko ndani mwako. Maandiko yanasema lolote mfanyalo mlifanye kwa moyo. Kama hauna moyo unalifanya tu kwa kichwa. Kila dakika utakuwa unaangalia, bwana zimebaki 10. Angalia malizia bado 10. Bwana zimebaki 5. Kwa hiyo tension yako iko kwenye muda, iko kwenye mfumo, lakini haiko ndani ya moyo. Kwa hiyo fanya kwa moyo. Na kama hauna interest ya kufanya counseling usifanye, kwa sababu utajeruhi zaidi badala ya kuponya.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.